Ni Masia. Hima hima uje Masia. Baada ya Mfalme Daudi na wafalme waliomfuata, Mungu aliwachagua manabii waliowahimiza pia Waisraeli, taifa letu, kumngojea na kumlilia Masia kwa maaguzi yao. Kati ya manabii wakubwa, wa kwanza alikuwa Nabii Isaya. Nabii Isaya aliagua hivi.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepata mtoto mwanamume, nao uweza wa ufalme upo mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Maneno hayo tunayasoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 9 aya ya 6.
Ni Nabii Isaya tu?
Hapana mwanangu. Nabii mwingine mkubwa aliagua pia juu ya Masia ni Nabii Yeremia. Yeye amesema hivi.
Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitachipusha Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu za haki katika nchi. Na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu.
Maaguzi haya tunayasoma katika kitabu cha Nabii Yeremia 33 aya ya 14 hadi ya 16. Katika kuwatangazia watu habari hizo za Masia, manabii walikazia sana watu watubu, wajute makosa yao, wamrudie Mungu ili wajiweke tayari kwa ujio wa Masia, wakimlilia kama walivyofanya mababu zetu. Uje Masia kutukomboa, uje, uje Masia usikawie, uje. Tumemkosea Bwana kwa mambo mengi, uje e Bwana, wala usikawie, ukasamehe dhambi za watu wako. Uje Masia, usikawie, uje. Uje Masia kutukomboa, uje. Uje Masia usikawie, uje.
Masia huyo atazaliwa lini baba?
Hatujui mwanangu, labda haitapita miaka mingi. Sisi tuzidi kumlilia Masia mkombozi wetu afike. Haya, tuimbe. Njoo kwetu